Kipengele cha tatu sasa ni uhamisho. Kile utasema kwa nini mimi ni sasa wakati wake. Uhamisho bwana. Naomba nikushukuru sana Baba Michael Gaula kwa kuwa paroko nzuri sana Cathedral. Umefanya mabadiliko makubwa kweli kweli kweli. Naomba tumpongeze baba. Kafanya makuu. Amekaa si muda mrefu lakini amefanya vitu ambavyo kwa karne havikuwezekana. Basi baba, tunakutakia jema katika shughuli zako nyingine mpya, na utakuwa na ofisi kule jengo la utawala, na utakuwa unatusaidia sisi maaskofu kwa kazi mbalimbali, lakini makazi yako yatakuwa hapa hapa. Badala yake basi paroko wa Cathedral kuanzia mwezi ujao, barua mtazipata kwa Sister Jacinta kule, atakuwa Padre Crescent Mganga. Sasa Padre Crescent anaondoka Chikopelo kule, ina maana tunahitaji paroko kule na director wa shule. Basi Father Chilongani unachukua jukumu hilo. Hongera na karibu. Padre Crescent pia pamoja na kuwa paroko hapa, utakuwa mkurugenzi wa shule ya Holy Face. Padre Nelson Ndaona, mzee wa Kigwe na dekano wetu muda mrefu, na kupigia salute na kukushukuru sana kwa kazi nzuri. Tumpongeze. Basi ndugu yangu Nelson, unakwenda na kutuma mbali kidogo, unakwenda Mlali, utakwenda kufanya kazi na Baba Ndechihiro. Karibu sana Mlali. Kigwe nabaki wazi na manake. Kwa hiyo paroko mpya wa Kigwe atakuwa Padre Godian Simpinge. Kama Nelson anaenda Mlali, ina maana mzee Chamgongo huna kazi kule. Kwa hiyo mzee Chamgongo ninakurudisha rudisha hapa jirani uweze kufuatilia wakati kesi vizuri. Ninakuhamishia parokia ya Peter Claver, utakwenda kukaa na Padre Masele. Karibu sana. Chamwino iko wazi maana yake kama Baba Simpinge ameondoka kule, atakwenda Padre Evarist Maudama kwa paroko, na ina maana sasa kwamba dekania ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji haina dekano, sio? Kwa hiyo Padre Majuto utakuwa dekano kuanzia hapo mbele ya safari. Pamoja na uhamisho huo, kuna wazee wameshika idara miaka mingi sana tangu nifike hapa, wana miaka 10 nadhani. Sasa tuwabadili kidogo wapumue, na badili karibu wote. Pastor alikuwa Baba Ndaona, asante baba, naachia hiyo idara sasa, atakuwa Father Maudama, unachukua pastoral department. Lay Apostolate alikuwa Padre Luambano, asante Baba Luambano kwa kazi nzuri, sasa anachukua Padre Fentu. Caritas alikuwa Baba Mapsaro kwa muda wote, baba nakushukuru kwa kazi kubwa na nzito. Sasa kwa muda acting atakuwa Brother Sango mpaka nitakapoongeza mtu kule. Kwa hiyo Brother Sango ambaye pia ni frateri, unachukua usukani wa idara ya Caritas na yote yanayohusiana huko.
Elimu, education, Baba Christian nakushukuru. Umefanya vizuri. Sasa idara hiyo anachukua Padri Chilongani. Mabadiliko hayo yanaanza sasa na ikifika Jumanne ya Pasaka yawe yamekamilika. Wale wote niliowataja wawe maofisini. Tumsifu Yesu Kristo.